Kanisa itajengwa na itakuwa mzuri. Mbaho mwilwajule lwajira musalata, mtanunua mashamba ya makanisa na mjenge. So it's a serious movement, malaba kakule henje tawe. Wewe ukiwa mchungaji umetoka mbali, pengine umekuwa transferred, umekuja hapa, cooperate na wachungaji na watumishi washiriki wako. Unaona? Na lumwi wachuli anano okhokhola muno bandu befwe ekanisa embasa babasangi muambane nene khwombekhe chinju chomwami. Sawa sawa.
Hapa Misikhu kumekuwa na makanisa yanapoma chini na masamadi, kumekuwa na makanisa inafanya ibada kwa mandizi, kwa miti. Lakini mheshimiwa wetu ameconsider kanisa sana. Hili ni jambo halijafanyika kwa ward zingine hapa Bungoma County. Kwa hivyo amefanya jambo la maana sana hapa Misikhu. Enda kupata shilingi 13,000. Hizo pasta unaweza anzia pale ukafanyako kitu.
Ni Bungoma. Kwa hivyo watu watakuja Misikhu benchmarking. Becha watakuja kukopi huku wakisema makanisa ya Misikhu inaendelea. Bwana asifiwe. Bwana akubariki sana. Na wote waheshimiwa ambao walikuja siku ile na mabishops wote ambao tulishikana nao kufanya kazi hii ikasababisha matunda haya. Leo tumekusanyika kwa sababu ya kugawana kile ambacho tulipata. Wote mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Hii ni statement ya muungano wa wachungaji kwa wanasiasa. Tulipokuwa kwa kiwanja na tumeona hii hali ikiendelea, kulikuwa na matamshi kwa bayana ya wanasiasa ambayo haikutupendeza kama mwili wa Kristo. Kwa hivyo tunataka kama umoja wa makanisa hapa Misikhu Ward, kampeni inapoanza na kuendelea, maana imeanza mapema, tunaomba wanasiasa watakaokuja kuomba kura Misikhu Ward wachue Misikhu Ward, sisi pamoja na Mama Milia Masungo tumeokoka, tuna portray mwili wa Yesu Kristo. Na Misikhu hatutaki siasa ya matusi. Misikhu hatutaki siasa ya kulumbana. Mungu anachua kiongozi anayeenda kupeana, awe gavana, awe senator, awe MP, Mungu anajua. Kwa hivyo wanasiasa, mnapokucha Misikhu, mimi nasungumusa kama patron wa wachungaji Misikhu. Ukikanyaka Misikhu, chua unaingia maeneo yaliyotakasika, yanatawaliwa na Yesu. Muongee kwa heshima na tuwe na utaratibu.
Khuli nende voter registration yanjile. Nataka kila mtu, ukiwa na mtoto kwa nyumba mwenye hajashika kadi ya kura, peleka yeye ashike kadi ya kura, kwa sababu registration ya kura imeanza. Nataka kuwaomba watu wangu wa Misikhu, maendeleo kama hii tunapata kwa sababu ya namba zetu katika usajili wa kura. So nataka niwaombe, hurure first, twende tufanye nini? Tushike kadi ya kura. Registration saa hii imeanza, IEBC imefungua. Tuanze saa hii kabla jamu ijakuja. Bolela omwana wo achatile kadi ya kura. Bolela mai munju bakali khuchelewanga sekhubechane kadi ya kura, twende tushike kura. Bolela babandu musirekere bache bakhole bariena mukanisa, watu washike kadi ya kura. Kura yetu ni maendeleo yetu.